Hawa wanaokuwa wanajipendekeza kwa waovu, hawa ndio wanaosababisha watu wenye haki wakawa wanaonewa. Hao manabii, mitume, walimu, wachungaji, maaskofu wanafiki, hawa ndio wanaofanya utekaji uendelee katika nchi. Hawa ndio wanaofanya mauaji yaendelee katika nchi. Hawa ndio wanaofanya watu wasio na hatia waendelee kufungwa sana. Hawa ambao wanakuwa wananyamaza na kuwasifu waovu hao, hawa ndio wanaokuwa wanafanya watu wema wauawe na wafungwe sana, kwa sababu ya kupongeza na kusifia uovu, ya kupongeza na kusifia waovu, ya kupongeza na kusifia vitu visivyo na maana. Kwa sababu ya kunyamaza kwao hufanya wale waovu wale wawaonee sana hao wengine na kusema hawa na kimbelembele, mbona hawa waongei kama nyie? Nyie makimbelembele ndio mnataka uovu wetu uonekane sana. Lakini laiti kama wangelikuwa wanaitambua kazi yao hao wengine wasingekuwa na uwawa, wasingekuwa wanaonewa.
Ni lazima tuchukue nafasi yetu kama tulivyochukua nafasi yetu kupigania uhuru wa nchi hii, kuweza kushiriki katika kuleta mifumo mizuri ya utawala, tuandike katiba mpya inayokubalika na watu wote. Tukikamilika kutafuta haki ya namna hiyo, tutarudi tena kuendesha sakramenti makanisani. Lakini kwa sasa hivi moja kwa moja tutashiriki kwa namna yoyote yule. Kama kutakuwa na muumini yeyote atakayemshangaa askofu kusimama kusema tuandike katiba mpya, tuweke mfumo uhuru wa uchaguzi, huyo sidhani kama atakuwa ameielewa Biblia. Maana Yesu alipowakuta watu kama hivi aliwahurumia, akasema heri mtu mwenye njaa na kiu ya haki, maana huyo atashibisha. Nyosha mikono yako. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya kusanyiko hili. Tusaidie tukaandika katiba mpya katika nchi, sema amina. Tusaidie tukaangushe mfumo mbovu wa utawala katika nchi, sema amina. Tusaidie nchi hii iwe na tume huru ya uchaguzi itakayotenda haki, sema amina. Tusaidie nchi hii iweze kutawalika, utekaji ukome, sema amina. Kawafedheheshe wote waliomchukua Kipanya na kumpoteza, sema amina. Kawafedheheshe wote waliomtuma aliyemchukua Kipanya, sema amina. Familia zao zikafedheheshwa, sema amina. Basi na ukabidhi mkutano huu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Yes, haya ndo maombi yasiyo ya kujipendekeza. Haya ndo maombi ambayo mtu ambaye anakuwa anafanya uovu anatakiwa aombewe. Haya ndo maombi mtu ambaye anakuwa hasimamii haki anatakiwa aombewe. Haya ndo maombi mtu ambaye anakuwa haongozi sawa sawa inatakiwa aombewe. Haya ndo maombi, sio yale ya kujipendekeza yale. Katika kitabu cha Mithali 28 na ule mstari wa 4, Biblia inasema hivi: wao waiachao sheria huwasifu waovu, wao waiachao sheria huwasifu waovu, bali wao waishikao hushindana nao. Wao waiachao sheria, yani wale wanaoishi kwa kuiacha sheria, kwa kuipindisha sheria, hao huwasifu waovu, kwa sababu wanakuwa wanajua kwamba tusipowasifu tu na tumeiacha sheria, basi tutashughulikiwa. Lakini wale wanaoishika sheria hushindana na waovu. Walioiacha sheria huwasifu na kuwapongeza wauaji. Waiachao sheria huwasifu wauaji. Walioiacha sheria huwasifu watekaji. Waiachao sheria huwasifu wanaopotoa haki. Walioiacha sheria husifia kila kitu na kupongeza kila kitu, hata kama huyo mtu ni muuaji, huyo mtu ni mtekaji, huyo mtu anaonea watu. Walioiacha sheria hupongeza kila kitu, lakini wale wanaoishika sheria hushindana nao, hushindana na waovu. Haijalishi huyo mwovu ni nani. Laiti kama taifa wote wangelikuwa, yani hao maaskofu, watu wa Mungu wangelikuwa wanajielewa kama hao maaskofu, mimi nasema nchi ingepona hii. Nchi ingepona. Haya ndo maombi ya kuombea waovu. Lakini wachungaji wenyewe ni wachungaji walioiacha sheria. Ni kuomba tu maombi ya kujipendekeza, ni kuomba tu maombi, ni kusifia tu kila kitu. Mithali 28 mstari wa 23, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali, zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake.
Amkemeaye mwenzake atapata kibali zaidi ya ajipendekezaye kwa ulimi wake. Laiti kama maaskofu, mitume, manabii mngelikuwa mnajielewa, haya ndio yalikuwa maombi ya kuomba kwa ajili ya taifa kwa sasa. Haya ndio maombi ambayo yalikuwa ya kuliombea taifa kwa sasa, sio hayo ambayo mnakuwa mnajipendekeza kwa ndimi zenu, sio hayo ambayo mnakuwa mnatamka baraka, mnatamka amani wakati watu hawana amani, mnatamka baraka wakati watu wanakuwa wanaumia mioyo, mnatamka baraka wakati kuna watu wengine wanalia, mnatamka amani wakati kuna wengine wanakuwa wanaumia mioyo, mnatamka amani kuna watu wengine ambao wanakuwa wanaonewa, mnatamka amani lakini kuna vitu ambavyo vinakuwa vinafanyika kwa vinaashiria uvunjifu wa amani, lakini nyie mnakuwa mnatamka amani, mnatamka baraka wakati kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa vinaonekana kabisa kwamba mbona huu ni ukandamizaji wa wazi kabisa, mbona hivi ni ukandamizaji, mbona hivi ni uonevu. Kuna watu wanaonewa, kuna watu wanatekwa, kuna watu wanauawa, kuna watu wanafungwa, kuna watu ambao wanafungwa kwa kutafutiwa makesi. Kuna sheria imepindishwa, mtu anakamatwa, hajaambiwa kosa lake, hajui kosa lake, anachukuliwa, anapelekwa polisi. Akishapelekwa polisi huko ndio litakujaga kutoka kosa, yani baada ya mahojiano ndio atakuja kuambiwa kosa lake, yani baada ya kuhojiwa pale ndio linapatikana kosa. Yote hayo yanafanyika, hamna ambaye anakuwa anazisimamia zile sheria, hamna. Pamoja na vilio vyote hivi, nini wanatafuta kujipendekeza kwa ndimi zao, wakijua ndo namna nzuri ya kupata kibali. Lakini Biblia inasema hivi, waiachao sheria wasifu waovu, bali waishikao hushindana nao waovu. Lakini pia anasema hivi, amkemeaye mwenzake atapata kibali kuliko yule anayejipendekeza kwa ulimi wake. Wakati mwingine naweza nikasema hawa ambao wanakuwa wanajipendekeza